Baada ya klabu ya Yanga kupoteza kwa mabao 2-0 mbele ya Al Ahly hapo jana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweza kutoa wito kwa mashabiki. Je, ni wito gani huo ambao ameweza kutoa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Ahly ambao jana waliweza kuwavuruga vibaya Yanga na kuondoka na alama zote tatu? Tutakuja kumsikiliza hapa Ali Kamwe, tuko naye ndani ya Data Sports. Lakini taarifa njema ya kukujuza inatoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusafirisha pool table. Hawa wanapatikana mtaa wa Mabibo karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kujipatia pool table yako safi kutoka Tanais. Namba zao unaziona hapo, basi ni muda sahihi wa kuwatazama na kuwapigia ili uweze kujipatia pool table kutoka Tanais. Hassan, unajua kucheza pool table?
Hapana, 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 huo ni uhalisia.
Ah, unabidi ujifunze, ujifunze.
Hapana, sio mchezo ambao naupendelea sana, kwa sababu unajua kila mtu ana mchezo wake anaopendelea, alafu na muda kama wa kurelax huu unatakiwa uwe na kurelax.
Yes, yeah.
Napenda na mimi napenda, huwa anatazama na huwa anafurahia kuona, na ukubwa ulivyo saizi pool table bana ni ajira.
Yes.
Ukiachana kwamba zamani tulikuwa tunacheza kwa ajili ya kurelax, ila kwa sasa ni ajira kabisa.
Yes.
Nimeona hata last time tumepeleka watu Kenya kutoka Tanzania, yes, kushiriki ya pool table.
Yes. Kushiriki mashindano ya pool table
Kwa hiyo unaona tayari kila siku, zamani ilikuwa ni mchezo wa kujifurahisha, lakini sasa ni ajira.
ni ajira.
Kwa hiyo nafikiri hata mimi nimeanza mazoezi taratibu taratibu.
Okay, na pasi na shaka kusukuma white.
Ehe, nimeanza taratibu, naanza kuelekezwa namna ya kusukuma. Sasa huwa napenda ile unapokuwa unapaka ile poda, ili wakati unashika ile stiki iwe vizuri kabisa.
Hasani, tunakwenda kumsikiliza na kumtazama afisa habari wa klabu ya Yanga ametoa neno baada ya klabu yake kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Ameweza yeye kutoa neno kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, neno ambalo aise linaenda kuwafariji sana.
Ndio.
Wewe kabla tujaenda kumtazama Ali Kamwe, naomba utamke neno moja la kuwafariji wananchi.
Ndio. Neno moja la siwezi kumfariji mtu, hapana. Mimi naomba nijitengue kwenye engo ya kumfariji mtu, ni kumwambia football inabadilika. Ndio kwa wao wameshinda dakika 45 za nchini Cairo katika uwanja wa Borg El Arabu, bado kuna dakika 45 nyingine sawa na za New Amani Complex.
El Arab Stadium za New Amani Complex. Yes.
Lolote kwenye football linawezekana, na ukimshikilia Al Ahly anaweza kukufunga nyumbani na akakufunga, lakini lolote uwanja wa nyumbani una favor zaidi, kwa lolote linaweza likatokea.
Na ugenini. Okay. Yeah.
Huwezi ukatoa maneno ya faraja, unamwacha mwenye idara yake ndo afanye hiyo kazi.
Okay, Mr. Paco, unaweza kuwawekea watazamaji wa Data Sports wakaweza kumtazama na kumsikiliza kwa makini afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ni neno gani ambalo ameweza kulitoa.
Young Africans Sports Club tuna mechi mbili za nyumbani, lakini mechi iliyokuwa mbele ni mechi ya nyumbani ambayo tunarudiana na Ahly pale Guantanamo Bay, New Amani Complex, siku ya tarehe 31 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Ombi langu sasa kwa mashabiki, wapenzi, wakereketwa na mashabiki wa timu yetu hii ya Young Africans Sports Club, jamani, mechi ya tarehe 31 ni mechi kweli, ni mechi ambayo tunatakiwa tuingie na mawazo yetu yote na nguvu zetu zote tuweze kupata matokeo mazuri siku hiyo. Sio mechi nyepesi, kwa sababu Ahly huyu kapata pointi 7, maana yake hesabu zake pia bado.
Aise, umeweza kumsikiliza na kumtazama kwa uzuri kabisa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Kitu ambacho anakizungumza Ali, cha kwanza anasema mashabiki wahakikishe wanatoa sapoti kubwa kwenye mchezo unaofuata wa Yanga dhidi ya Al Ahly ambao utapigwa kwenye dimba la New Amani Complex pale visiwani Zanzibar. Ni tarehe 31.
Na moja.
Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni kama mambo hayatabadilika, ila kwa ratiba iliyopo hivi sasa mchezo utachezwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia jambo la mwisho anasema licha ya Al Ahly kuondoka na alama 3 hapo jana, na ukitazama kundi lao Ahly hivi sasa amefikisha alama 7, na anasema Ahly kama Ahly nao bado hawajamaliza jambo lao. Hasa ukitazama kweli Ahly hajamaliza jambo lake.
Kabla hujaenda kwenye Al Ahly bado hajamaliza jambo lao. Neno la kwanza hili la neno la mashabiki, hapo ndo nataka tulikazie mkazo.
Yes.
Kwa nini? Umeona mechi imechezwa katika mji wa Alexandria, nje
Yes. Nje ya Cairo kabisa.
ya Cairo Stadium, ambako light ile mechi ingechezwa Cairo, naamini kile kiwanja ambacho cha Borg El Arab Stadium kilikuwa kimejaa watu, kilikuwa hakijajaa, kilikuwa kina nafasi ya Al Ahly imejaa yote, lakini ile nafasi nyingine haijajaa.
Yes. El Arab. Ya wa mashabiki wa timu wageni yani.
Endapo hiyo mechi ingechezwa Cairo, haijalishi ni wageni au wenyeji, ile eneo lote lingekuwa limejaa.
Yes.
Tunarudi hiyo kauli ambayo amesema Ali Kamwe inatakiwa iwe applied visiwani Zanzibar. Kwa kauli hiyo, ule uwanja unabeba mashabiki 12,000 mpaka 15,000. Yanga na mashabiki Tanzania nzima, kokote anakoenda Yanga yeye yupo nyumbani, haijalishi kwamba makazi yake ni Dar es Salaam, akienda visiwani Zanzibar atakosa mashabiki.
Yes.
Sasa nguvu ya mashabiki hapa, baada ya mbinu za mwalimu, kinachofuata ni mbinu au ni jitihada ya mtu wa 12 ambaye ni shabiki.
Yes, kwa maana shabiki.
Kwa hiyo hapo mashabiki wanabidi wachukue hili neno la mwisho la kwamba wakiachana hilo neno la Al Ahly ambalo limekaa kiufundi, tuchukue hili neno la mashabiki wawe wengi.
Yes. Yeah.
Mashabiki wakishakuwa wengi wawatie pressure. Al Ahly tunaamini hata akija na mashabiki hawawezi kupungua idadi ya mashabiki katika viwanja vya ugenini huwa inakadiriwa kuwa mashabiki 100 mpaka 200 tu.
Yes. Okay.
CAF ndo huwa inaandaa na huwa unaambiwa kwenye zile process za kuandaa mechi kwamba hakikisha umeacha viti vya watu wageni takriban 200 mpaka 100.
Yes. Yes.
Tunaamini hapa Tanzania au visiwani Zanzibar huwezi ukapata mashabiki wa Al Ahly hata kama Simba watakuwepo wakafika wao 200 mpaka 100, wakiwa wengi zaidi sana 60 mpaka 70, hao ndio mashabiki wa Al Ahly.
Yes. Yes.
Ni nadra sana kuwa wengi.
Hasani, umezungumza kuhusu kusisitiza kuhusu mashabiki, ila mimi sioni kama Yanga anahitaji kutumia nguvu sana kuwasisitiza mashabiki wake, kwa sababu Yanga anakwenda visiwani Zanzibar.
Anahitaji ndio
Tazama capacity au uwezo wa uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar kuchukua mashabiki 12,000 hadi 15,000.
mpaka 15,000. Ndio
Ninaamini kabisa mashabiki ambao wanatoka hapa Dar es Salaam kwenda pale visiwani Zanzibar wanakwenda kuujaza uwanja wa New Amaan Complex. Ndio maana nakwambia sioni kama Yanga wana haja kubwa sana ya kuhamasisha kwa nguvu hiyo, ila ni kuwakumbusha. Ila kwenye kutekeleza sina shaka na hilo.
ndio
Visiwani Zanzibar pia Yanga ina mashabiki wengi zaidi.
mashabiki wengi,
Kwa hiyo ndio maana nasema hana haja ya kufanya promo kubwa sana ya kuhamasisha sijui kufanya nini, hapana, bali wanapaswa tu kuwakumbusha kununua tiketi mapema. Yanga huyu ambaye tunamzungumzia ni Yanga ambaye mpaka hapa alipo hakuna mtu ambaye alimpatia hiyo nafasi kwamba huyu Yanga yuko na JS Kabylie, yuko na AS FAR Rabat, yuko na Al Ahly. Huyu Yanga anaonekana ndiyo underdog kwenye kundi, si ndio? Lakini Yanga hivi sasa amecheza michezo mitatu so far, kacheza mchezo dhidi ya AS FAR Rabat kashinda, kaenda ugenini dhidi ya JS Kabylie kapata alama moja, kaenda tena ugenini dhidi ya Al Ahly Nation kafungwa, kaondoka bila alama yoyote.
ndio
Kwenye michezo yake mitatu ameweza kupata alama 4.
alama yoyote, ndio
Kwa maana ameshinda mmoja, kadraw mmoja, kapoteza mmoja. Sijui unanielewa?
ndio
Yanga ambaye mwanzo hakuwa amepewa nafasi yoyote, na hata mchezo wa jana licha ya kwamba Yanga akapoteza, sio kwamba umeenda kuua matumaini yake. Mchezo wa Yanga wa hapo jana, Yanga amecheza, tunasema amecheza mechi dume, japo matokeo au bahati haikuwa upande wao. Na hata ukitazama takwimu, Yanga hakuzidiwa sana na Al Ahly.
Al Ahly Nation, ndio
Hata ukija kwenye nafasi ambazo zilitengenezwa, wote walikuwa wanakaribiana, shots on target, total shots, hawakuachana mbali. Kitu ambacho kilikuja kuamua mchezo hapo jana ni individual mistakes ambazo zilifanywa na baadhi ya wachezaji wa Yanga. Na Chumvi utaniruhusu niwataje? Mudathir Yahya Abbas hakuwa na mchezo mzuri so far, kuna bao ambalo lilisababishwa na yeye, lakini pia goli ambalo alifunga Mohamed Trezeguet, japo alifunga mabao yote mawili, lakini kuna bao la mwanzo ambalo alifunga mbele ya mlinzi Israel Mwenda.
ndio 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 nani, Israel Patrick Mwenda, yes,
Yes, pia tunasema ni mistake ambayo ndio alizidiwa kimo.
ndio.
Trezeguet ni mrefu zaidi kuliko Israel Mwenda, lakini ukishagundua hicho, namalizia, ukishagundua kwamba ninapambana na striker ambaye ananizidi kimo, ninapaswa kumdisturb ili anapoenda hewani apoteze balance ya kupiga ule mpira. Tazama, alikwenda juu akiwa free na hakuna disturbance yoyote. Kilichotokea ni nini? Alipiga kichwa ambacho kilionekana kuwa na nguvu zaidi, na hata Diala kwenda kujaribu kuzuia kuutoa bado ikawa ni shughuli na mpira ukajaa nyavuni. Chumvi, ulitaka kuongeza kitu hapo?
Ukiachana individual mistakes, lazima umtazame mchezaji, mfano kama goli alolifunga Mohamed Trezeguet mbele ya Israel Patrick Mwenda, ile ilikuwa ni scanning ya Israel Patrick Mwenda kumsoma, kwa sababu Mohamed Trezeguet alimsoma Israel Patrick Mwenda wakati mpira unafanyaje, unakuja.
Yes.
Kwanza unaweza kumsifu Mohamed Hany ambaye alipiga nini, aliyepiga foul, kwa sababu wakati anataka kupiga Aliou Dieng alishasogea mbele yake, mkono kamuonesha kwamba Aliou Dieng alikuwa anaiomba pasi mbele yake, lakini macho tayari Mohamed Trezeguet ndo alikuwa mtu wa kwanza kuomba ule mpira wakati anasogea.
Yes, ule mpira.
Kwa hiyo wakati anakimbia Israel Patrick Mwenda, yeye yule sio roboti, ni mchezaji, lazima uamini, kwa sababu kwa ile sekunde 2 mpaka 3 usikani kwamba ule mpira Huwezi jua kwa sababu unaangalia watu wanautazama mpira, Diarra mwenyewe anautazama mpira pasina kujua kwamba ile ni akili individual ya Mohamed Hani ambaye aliwaza kwamba kuliko kumpa Dieng ambaye alikuwa mbele yake, ilikuwa ni kitendo cha kumweka Dieng ambaye alikuwa tayari kwenye boksi, akaopt kutoa foul ambaye akaopt kutoa cross mbele ya Mohamed Trezeguet ambaye alikuwa tayari kwenye eneo sahihi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo wakati Israel Patrick Mwenda anakuja kuskani mpira tayari ushafanyaje? Ushafika.
Ushamfika yeye.
Alafu alichokifanya Mohamed Trezeguet alimkwepa Israel Patrick Mwenda akaenda mbele yake. Kwa hiyo wakati Israel Patrick Mwenda anakuja kuskani tayari amechelewa, anakuja kuruka, Mohamed Trezeguet yuko nyuma yake.
Sasa hapo ndipo tatizo ambalo lipo. Sitamani sana tuzungumzie kilichotokea jana, bali tutazame taswira sasa ya kundi zima na fixtures au michezo inayofuata ya kundi B.
Ndio. Kilichotokea jana ndio. Ndio.
Kwanza tutazame msimamo, kwanza tuwakumbushe watazamaji, leo kundi B kuna mchezo ambao unafuata.
Ndio. Ndio. Unafuata ndio.
Anacheza JS Kabylie dhidi ya AS FAR Rabat.
AS FAR Rabat ndio.
Tutakuja kuugusia kidogo kwa aina ya matokeo ambayo yatapatikana, yataenda kuathiri vipi nafasi ya Yanga ambayo yupo mpaka hivi sasa kwa maana ya nafasi ya pili.
Endapo matokeo yatakuja kujaje huu msimamo wa sasa ambao ndio.
Tutazame msimamo. Al Ahly amecheza mechi 3, ana alama zake 7.
Ndio. 7 ndio.
Yanga amecheza mechi 3, nafasi ya pili anashika na alama zake 4.
4 ndio.
Nafasi ya tatu yupo AS FAR Rabat, ana alama yake 1.
Ndio. Moja peke yake ambayo alipata sare Al Ahly nyumbani kwake.
Yes, alipata mbele ya Al Ahly akiwa nyumbani kwake kule AS FAR Rabat Morocco.
Hawa wengine kwa sababu wana mechi mbili, hawa wawili washacheza mechi tatu. Kwa hiyo ina maana mechi zao za tatu zitakuwa siku ya leo.
Yes, sasa wanacheza leo saa 1 kamili jioni.
Ndio.
Wengine wanasema usiku, jioni, mambo ya nyakati haya.
Ndio.
Anayevuta mkia ni JS Kabylie ambaye yeye pia ana
Ndio. Hana alama yoyote, hana alama.
alama 1, alidraw na Yanga.
Yes, alidraw na Yanga. Yes, kumradhi.
Yes, alifungwa na Al Ahly 4-1.
Alifungwa na Al Ahly 4-1, alafu akadraw na Yanga 0-0.
Yes, sasa nature ya group ndio iko hivyo, lakini sasa tutazamie probability au prediction ya matokeo ya mchezo wa leo wa AS FAR Rabat dhidi ya JS Kabylie.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, leo AS FAR Rabat akapata matokeo chanya, kwa maana akapata alama 3.
Ndio. Akapata alama 3
Ina maana anakwenda kulingana au kutie points na klabu ya Yanga.
na Yanga. Ndio.
Itategemea goals margin, kwamba uwiano wa mabao leo atashinda mabao mangapi.
Ndio.
Akishinda mabao mengi afu yakamfeva yeye, ina maana Yanga ataenda kufanyaje? Kushushwa, atabaki nafasi ya tatu, AS FAR Rabat atapanda.
Kushushwa ya tatu. Ndio.
Ikitokea JS Kabylie pia akashinda, naye anakwenda kumwathiri Yanga kwa sababu atafikisha alama 4, naye itategemea anapata ushindi.
Yanga pale pale. Sasa yeye hata akishinda labda ashinde goli 5 na kuendelea, au yeye ajitahidi ashinde goli 3 na kuendelea pasipo kuruhusu.
Ehe, yes. Pasipo kuruhusu ni ngumu zaidi
Ina maana hapo asiporuhusu ndipo anaweza kukaa juu ya Yanga, lakini hata akishinda endapo asiporuhusu goli, kwa sababu kumbuka tunavyomdai mpaka sasa yeye anadaiwa negative 3.
yes. Maana alifungwa 4 kaja akatoa 0 0, ina maana ana negative 3.
Yes, yeye akafunga 0. Anadaiwa magoli 3. Kwa hiyo ina maana anahitaji ushindi wa goli 3 and above, apate goli 3 au goli 4 ili aweze kujihakikishia kumshusha Yanga.
Yes. Kumshusha Yanga pale.
Hapo ndipo kundi ugumu wa hili kundi ambako upo. Kuna kauli ya mwisho ambayo Ali Kamwe alizungumza kuhusu swala la hata kama Al Ahly ameshinda kwake ana alama 7, lakini bado hajafuzu kuelekea, yes, hajamaliza jambo lake.
Yes. Ana alama 7. Hajamaliza jambo lake.
Na maana bado anahitaji mechi ya Yanga ili iendelee kumhakikishia nafasi.
Maana akipata ushindi wa alama 3 tena mbele ya Yanga nyumbani huku anafikisha alama 10.
Chinde ndio alama 10 ambayo ina maana hapa hata ufanye nini yeye anakuwa tayari amepita. Ina maana hapo yeye unakuwa huna doubt kwenye mechi zake mbili zinakuwa zimesalia dhidi ya atakapocheza dhidi ya FAR Rabat.
Yes.
Kumbuka FAR Rabat anamfuata Cairo, na usishangae kwa sababu kutokana na kilichotendeka pale Morocco, kumbuka kilichotendeka kule Morocco.
Yes. Anacheza bila mashabiki.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima ampeleke kule kule Alexandria kwenye ile blogger Arab, kwa sababu kutokana na vitendo vilivyotokea vya kitovu ya nidhamu kama unakumbuka dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo bado atakuwa na mechi yake na bado JS Kabylie atabidi tena arudi Algeria kwa ajili ya kumaliza.
Yes.
Kwa hiyo endapo matokeo leo yatakusimama hivyo, wakipata sare sasa, hapa ndipo Yanga kidogo anaweza kuwa na nafasi nyingine ya kuhakikisha anamfunga Al Ahly katika mechi ya tarehe 31.
Yes. Kwa hiyo inaofuata. Kwa hiyo hasa ni kitu ambacho unakimaanisha ni kwamba mchezo wa leo ili Yanga awe salama zaidi, inabidi mchezo wa leo wa JS Kabylie dhidi ya AS FAR Rabat utamatike kwa sare au suluhu ya aina yoyote, si ndio?
Ndio salama zaidi sare ya aina, suluhu ya aina yoyote ile, ndio
Ikishakuwa hivyo, ina maana Yanga atabaki na alama zake 4, AS FAR Rabat atakuwa na alama 2, JS Kabylie pia alama 2.
alama zake 4 2, ndio alama 2, ndio
Mchezo unaofuata wa Yanga dhidi ya Al Ahly, Yanga akiwa nyumbani anapaswa kuondoka na alama 3.
Ndio, hata kama asipopata alama 3, akipata alama 1 anakuwa na alama 5. Kifuatacho kinakuja sasa yeye atakaporudi kwenda kucheza na nini na JS Kabylie na FAR Rabat, alafu aje amsubiri kumaliza na JS Kabylie hapa nyumbani.
Na JS Kabylie nyumbani.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile JS Kabylie anatakiwa aziache alama 3 hapa kama matokeo ya leo. Akishaacha alama 3 ina maana inampa uwigo sasa Yanga wa kuendelea hatua nyingine inayofuata. Unamwacha Al Ahly. Kwa hiyo anachotakiwa kumwomba sasa Al Ahly atakapokuja hakikisha anaacha alama 1 au alama zote, zote tatu, ndio.
Anapaswa kuziacha zote tatu ili Yanga ajiweke kwenye mazingira ambayo ni rafiki zaidi, kwa sababu kama endapo leo kati ya JS Kabylie na AS FAR Rabat kuna timu itapata matokeo chanya na ikaondoka na alama zote tatu, hali itaenda kuwa mbaya zaidi kwa klabu ya Yanga, kwa sababu huyu Ahly sio kwamba ni ile timu ambayo ina sifa ya timu ndogo.
Zingira, ndio. Ndio. Yeah, Yanga ndio.
Ahly anaweza akakufunga nyumbani kwake na akakufunga hata ugenini pia, hata kama akiwa hana shabiki yoyote, kwa sababu yule tayari quality wise amemzidi Yanga, na ndio uhalisia ambao upo kwamba Ahly, na sidhani kama Afrika hii kuna klabu yoyote ambayo inaizidi Al Ahly ubora.
Ndio. Yote ndio. Upo ndio.
Huyu Mohamed Trezeguet ambaye mpaka hivi sasa ana mabao 6.
Alama 6
Kwenye mchezo wa kwanza wa Al Ahly dhidi ya JS Kabylie alipiga hat-trick mabao 3.
JS Kabylie. Ndio.
Kwenye mchezo ambao alipata sare ya 1-1 dhidi ya AS FAR Rabat alifunga bao 1, yakafika mabao 4.
Ndio. Baba moja ndio.
Jana mbele ya wananchi amefunga mabao 2.
Amefunga
Kwa ndani ya michezo mitatu ya Mohamed Trezeguet ameweza kufunga mabao 6.
ndio.
Unamtazama mtu kama Emam Ashour, unamtazama mtu kama Zizo, unamtazama mtu kama Mohamed Othman, unamtazama mtu Marwan Othman, unamtazama
Imam Ashur ndio. Zizo. Ukimwangalia Marwan Othman alikuwa na mikimbio mingi lakini hakuwa na nafasi.
pengine watu wanaweza kuwa sio familia na Marwan Othman kwa sababu ametolewa kwa mkopo kutoka Ceramica Cleopatra ambao ndio vinara wa ligi kuu nchini Misri.
Yes. Othman ndio. Ndio. Misri.
Ameenda pale, ni yule mchezaji ambaye alikuwa na manywele mengi hivi, anataka kufanana na manywele yake na Hussein El Shahat, lakini yule Mohamed yani kama vile amefanya mfumo wa dread hivi.
Yes. Hussein El Shahat ndio, yes. Ndio.
Yes, sasa yule ndo anaitwa Marwan Othman.
Othman.
Lakini eneo la katikati ya kiwanja una mtu kama Aliou Dieng, una mtu kama Marwan Atia, sijui unanielewa.
Marwan Atia ndio, yes.
Una safu ya ulinzi una mtu kama Mohamed Hani ambaye alitoa assist ya bao la kwanza kwa Mohamed Trezeguet. Unaona ni Ahly ambayo imesheheni wachezaji wenye quality kubwa. Sasa Yanga wanapaswa pia kulifahamu hilo kwamba ndio tunacheza nyumbani, lakini tunacheza na mpinzani wa aina gani.
Wenye quality. Wa aina gani ndio.
Kwa hiyo benchi la ufundi la klabu ya Yanga wanapaswa kuandaa yani tunasema mpango kazi ambao utaenda kufanya kazi mbele ya Ahly ambayo ina kila kitu kuliko hata Yanga.
Mpango mkakati ndio.
Sasa wanakwenda kufanyaje kutimiza hilo kiwanjani? Ni swala la kusubiri na kuandaa wachezaji kiakili, lakini pia kimbinu, ili kuhakikisha hizo alama tatu zinabakia ili Yanga endelee kuwa salama zaidi.
Ndio. Kimbinu
Hasani, namalizia, kuna wakati ambao tulishuhudia Yanga alikuwa na alama sawa na mtu aliyeenda kufuzu, lakini yeye hakuwa amefuzu. Ni kutokana na uwiano wa mabao ya kufunga na kufungwa.
Na kufungwa.
Hili pia wanapaswa kuliangalia sana Yanga.
Hapo nazungumzia msimu wa 20 na ngapi, 25, 24, 25, msimu uliopita ambako alikuwa kundi moja, alikuwa na Al Ahly Sudani, alikuwa Al Hilal Omdurman, yes, Al Hilal Alger na TP Mazembe, ambako Yanga mwishoni alikuja kupoteza, alishindwa kufanya vizuri katika mechi yake ya mwisho ambako alikuwa na alama 8, alihitaji alama moja tu hapa, alihitaji alama moja hata goli moja ili aweze kufanyaje kuelekea hatua inayofuata, lakini yes, akazidiwa na US Monastir, US Constantine kama sikosei, ndipo akaenda hatua inayofuata.
Yes, yeah. Al Hilal Omdurman, MC Alger, Yanga pamoja na TP Mazembe. Yes. Na ikashindikana.
Kwa hiyo ndio maana ukisikiliza neno la mwisho la Ally Kamwe akisema kwamba ukiachana kuwa wana alama 7, lakini kutokana na nature, lengo hapa kinachozungumziwa ni nature ya hili kundi, ugumu wa hili kundi ulivyo.
Yes.
Kwa sababu hata Yanga leo ni hatua aloifikia. Jana umeangalia kuna nyingi kosa kosa nyingi, Yanga alitakiwa afungwe walau hata goli nyingi, lakini kutokana na nidhamu ya wachezaji wamepambana. Kwa hiyo kikubwa kinachokuja kufanyika ni katika mechi ya hapa visiwani Zanzibar, ambayo ndio itakuwa ni ngumu nyingine kwa ajili ya maamuzi ya Yanga.
Visiwani Zanzibar.
Lolote linawezekana endapo makosa yalofanyika, kwa sababu angalia individual mistakes ndio zilimkosti Yanga katika mechi ya jana ambayo alicheza. Unazungumzia Mudathir Yahya Abbas ambaye aliingia, unaweza kusema jana hakuwa na mchezo mzuri kama tu alivyoingia, alitoka Damaro Kamara akaingia Mudathir Yahya Abbas, sasa wakitarajia makubwa kutoka kwake, lakini bado hakuwapa kile ambacho alikitarajia.
Akapoteza mipira mingi sana. Yes.
Kwa hiyo ni swala la mwalimu. Hata ulipomsikiza mwalimu kwenye press conference baada ya mchezo kumalizika, amezungumza, unaona anazungumza mechi namna anakuelezea tu kiufundi, ndio tumefungwa kwa 1 2 3, lakini tumewaheshimu.
Yes.
Tunapokuja sasa kwenye uwanja wa mazoezi tunarekebisha yale tuliyofanya, alafu tuna imani kwamba kwenye mechi ya tarehe 31 unaweza kufanya vizuri zaidi.
Hasani, naomba tumalize hapa kwa ufupi zaidi kwamba Yanga amebakiza michezo miwili ya nyumbani na mchezo mmoja wa ugenini.
Ndio.
Ana Ahli nyumbani, ana JS Kabylie anamfuata hapa Yanga.
JS Kabylie. Ndio.
Na Yanga atasafiri kwenda kucheza dhidi ya AS FAR Rabat.
AS FAR Rabat.
Unaziona ili Yanga aweze kufuzu kwa nature ya kundi lilivyo, walau akifikisha alama 10. Yanga sasa ana alama 4, si ndio?
Ndio.
Anahitaji alama 6.
Alama 6.
Hizi alama 6 anazitoa wapi? Mimi naanza na 3 za JS Kabylie akija nyumbani.
Hata mimi naye tunaungana kwa JS Kabylie alama 3, JS Kabylie kuziacha alama 3, hilo mimi naona halina doubt Yanga wakiamua siku hiyo. Lakini Al Ahly sasa linapokuja swala la Ahly, kumbuka zinapigana ni timu kubwa.
Naomba uchague kati ya Ahly na FAR Rabat, Yanga anapata wapi alama 3? FAR Rabat ugenini, Ahly anakuja.
Kwa upande wangu mimi alama 2. Mimi naziona alama 2, anaweza kapata Yes, apate
Ili apate 5. 5 ukichanganya na 4 zinakuwa 9.
9.
Zitatosha?
Mimi zinaweza zikatosha alama 9 Yanga kuelekea hatua inayofuata endapo matokeo ya leo tunayozungumzia leo yakienda sare.
Kama tunavyo predict.
Yes, tukitaka Yanga ili aende sare inahitajika leo. Sare ikipatikana, tukipata 2 3 tayari tumeondoka.
Ese Hasani anasema Yanga akipata alama 5 tu ukiongeza na 4 ambazo yuko nazo hivi sasa zinafika alama 9. Hizo zinatosha kabisa kuipeleka Yanga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2025 2026. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Mr. Pakwa. Anasema kundi la Yanga ni kundi dume kweli kweli. Mpaka wakati mwingine tena, bye.